A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea katika kitabu chetu cha Talqinu As-Sibyani cha shekhe wetu imamu wetu Nuruddin Abdullah bin Humaid bin Salum As-Salimi rahimahullah. Tutaendelea katika mada ya swalatul aidaini, swala ya idi mbili. Anasema imamu, wayajibu ala alkifayati salatu al-aidaini, na inawajibika katika kujitosheleza swala ya idi mbili. Maana yake kuna faradhu aini na faradhu kifaya. Faradhu aini ni lazima kila mtu aifanye, lakini faradhu kifaya wakifanya baadhi imetosheleza kwa baadhi. Sasa anasema imamu, Eidul Fitri, nayo miongoni mwa hizo ni Eidul Fitri wa Eidun Nahri, na Eid ya kuchinja ambayo sisi kwa sasa hivi tumezoea kuita Eid ya mfungo tatu. Fatusalla rak'ataini jamaatan, fatusalla rak'atani jamaatan, na inaswaliwa rakaa mbili jamaatan, kwa pamoja. Yajharu al-imamu fihima bilqiraati, imamu atadhihirisha ndani ya hizo swala bilqiraati, kwa kusoma, atadhihirisha kisomo, maana itakuwa kisomo cha jahria. Fayaqra'u fi kulli wahidatin minhuma fatihatal kitab wa sura, na atasoma katika kila moja, yani katika kila hidi hizo mbili atasoma Fatihatul Kitab wa sura, yani katika kila rakaa atasoma Fatihatul Kitab wa sura, Fatihatul Kitab wa sura. Wa yusannu fiha takabiru al-khutba, na inasuniwa ndani yake takbir, yani takbira zile Allahu akbar Allahu akbar pamoja na khutba ni sunna. Wa sifatu dhalika an yaquma almusalli fayaqul, na sifa yake hii asimame mwenye kuswali kisha aseme usalli lillahi ta'ala, na swali kwa ajili ya Allah mtukufu, sunna Eid al-Fitri, sunna ya Eid al-Fitri au al-Adha au Eid al-Adha, rak'ataini bi 13 takbiratan, rakaa mbili kwa takbira 13, mutawajihan lilkaabati sharifa, hali ya kuwa ameelekea katika Kaaba tukufu. Thumma yuwajihu, kisha ataleta taujih, subhanaka allahumma bihamdika. Thumma yukabbiru idha kabbara al-imam, kisha ataleta takbira atakapoleta takbira imam. Thumma yukabbiru ba'da takbiratin au thumma yukabbiru ba'da takbiratil ihrami, kisha ataleta takbira baada ya kwamba imamu tayari naye ashaleta takbiratul ihram. Khamsata takbiratin yatba'u fiha takbir al-imam, yeye ataleta maamuma ataleta takbira ambazo atakuwa anamfuata imamu. Imamu anasema Allahu akbar, naye analeta Allahu akbar, nayo itakuwa takbira tano. Thumma yaqra'u al-imam, kisha imamu atasoma sasa alhamdu. Baada ya kushasoma imamu alhamdu atasoma wa sura na sura nyingine imamu atasoma. Lakini sasa ma'mumu wa yaqra'u al-ma'mumu, ma'mumu yeye atasoma waraa alhamd, atasoma nyuma imamu waraahu alhamdu, nyuma imamu atasoma nini? Alhamdu wahdaha, peke yake, alhamdu peke yake. Thumma yarka'u, kisha anarukuu, wa yasjudu, na nasujudu. Thumma yaqumu lirak'ati thaniya, kisha anasimama kwa ajili ya rakaa ya pili. Fayaqra'u al-imamu, imamu anasoma alhamdu, imamu atasoma alhamdu wa sura na sura nyingine. Wa yaqra'u al-ma'mum, lakini ma'mum yeye atasoma alhamdu, alhamdu wahdaha peke yake. Wa yastami'u sura, na atakuwa anasikiliza sura. Imamu akisoma yeye atakuwa anasikiliza sura nyingine. Thumma yukabbiru ba'da alqira'ati, kisha ataleta takbira baada ya kusoma, yani khamsa takbiratin, ataleta takbira tano ambazo hizo pia itakuwa yatba'u fiha takbiru al-imam. Yani maana yake hapa kabla ya kurukuu ataleta takbira tano, lakini anafuata takbira za imamu. Imamu anaposema Allahu akbar, naye ndo anasema Allahu akbar. Thumma yarka, kisha anarukuu. Thumma yarfa ra'sahu, kisha anainuka, ne anainua kichwa chake, maana yake anainuka mina rukuu, kutoka katika rukuu. Fayukabbiru, kisha analeta takbira fil qiyami thalath takbiratin, kabla ya kusujudu analeta tena takbira tatu. Fatilka 13 takbiratin, na hizo zitakuwa tayari zimefikia takbira 13. Ghaira takbira au ghaira takbiri salati, zisizokuwa yani takbiri za swala. Yani kuna takbiri za swala ambazo ni za kawaida kwamba kuna takbiratul ihram, takbira ile kwenda kwenye kurukuu, takbira kwenda kwenye kusujudu, tofauti na zile yani. Na hizo 13 ni tofauti. Thumma yasjudu, kisha tasjudu. Thumma yatashahadu wa yusallim, kisha ataleta tashahud na ataleta salamu. Waqad tammat salatahum, na waqad tammat salatuhum, na itakuwa imetimia swala yao. Kwa haya machache leo tutafikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Ndugu zangu katika Islam, tunawahusia mfuatilie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.